Jumanne ya Novemba 12, 2019, mtazamaji wa Umoja TV, karibu tuangazie kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma za magazeti haya ya Kiswahili yanayoandikwa na kuzalishwa hapa nchini Tanzania. Asante kwa Patrick Mission High School ambao wanapatikana Mivumoni Madale jijini Dar es Salaam. Hawa ni mabingwa katika masomo ya sanaa na lugha, na hivi sasa wanaandikisha wanafunzi, wanasajili wanafunzi kwa ajili ya kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa 2020. Jina langu ni Esau Gorin. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo, lakini pia endelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Niko na gazeti la Habari Leo. Niko na gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Mtanzania, gazeti la Nipashe, niko na magazeti yale mahususi kwa ajili ya waandishi wa habari za michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa. Naanza kuangazia kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za mbele na anaanza na gazeti la Habari Leo. Muonekano wake ndio huu hapo ukurasa wake wa mbele, na taarifa kubwa imeandikwa wapinzani waja kivingine, Jafo wajibu, ukurasa wa pili ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Ni taarifa kuhusiana na uchaguzi serikali za mitaa. Lakini ukurasa wa tatu wa gazeti la Habari Leo umeandika shirikisho la kisiasa EAC sasa lanukia, shirikisho la kisiasa EAC sasa lanukia. Ukurasa wa tatu kama ambavyo nimekujuza, ruksa kusajili laini zaidi ya moja, ukurasa wa nne ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Lakini mamlaka 36 za maji zafutwa, miji 50 yahamishiwa RUWASA, ukurasa wa pili ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Lakini hapa kuna taarifa ambayo ni ya taarifa ya habari picha na maelezo yake yameandikwa akisema madaktari bingwa wa upasuaji wa moyo kwa watoto wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete wakimfanyia upasuaji wa kutenganisha mshipa wa damu wa kusambaza damu kwenye mwili na kuweka mshipa bandia wa kusambaza damu kwenye mapafu mtoto mwenye umri wa miezi 5 katika taasisi hiyo Dar es Salaam hiyo jana. Nimehitimisha kuangalia kile ambacho kimeandikwa kwenye ukurasa mbele wa gazeti la Habari Leo. Sasa ni kile ambacho kimeandikwa kwenye ukurasa mbele wa gazeti la Mwananchi na muonekano wake ndio huu. Taarifa kubwa ni maswali manne kwa Jafo ageuka tena. Utoaji maelekezo mara kadha umeibua maswali uchaguzi wa serikali za mitaa, afafanua kauli yake. Kuna mambo manne ambayo yameainishwa hapa. Ushiriki, vyama vimetangaza kujitoa, lakini Waziri Jafo anasisitiza hakuna kuweka mpira kwa pani. Lakini makosa, kasoro za majina ya vyama katika fomu za wagombea zimekuwa hoja kubwa mwaka 2019. Lakini matamko tangu kuanza kutangaza ushindi wa bila kupingwa, Jafo ametoa kauli nne tofauti. Lakini Uhuru amekuwa akitoa maelekezo kwa wasimamizi, wasaidizi na kamati za rufaa kuhusu kuengua au kurejesha. Ukurasa nne ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Lakini simu milioni 30 hatarini kuzimwa ifikapo Disemba 31. Kurasa tano ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Habari za kimataifa, wananchi wa Bolivia washangilia kujiuzulu kwa rais wao. Kurasa 28 ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Serikali yafuta mamlaka 36 za maji safi. Kurasa pili ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Punguza mzigo wa leo. Ofisi nyingine za serikali zimechomwa moto. Matukio haya sasa yanahitaji jicho la pili. Nimemaliza kuangalia kile ambacho kimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Sasa ni kile ambacho kimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, na huu ndio muonekano wake kwa siku hii ya leo. Taarifa kubwa, upimaji virusi HIV kupitia mate waja. Kuna nukuu hapa ya Waziri Ummy Mwalimu, watu hawapendi kupima kwa sababu ya unyanyapaa katika vituo, pia kutokuwapo kwa usiri. Tutagawa vifaa bure ambavyo watu watatumia kujipima maambukizi. Mwisho wa kunukuu. Ni rahisi kwa kila mtu kuibeba na kujipima mwenyewe kabla ya kupata majibu ndani ya dakika 15 hadi 20. Lakini Waziri Ummy Mwalimu naeleza namna wizara yake ilivyojipanga kuwasilisha muswada bungeni kuhusiana na kipimo hicho ili kuongeza hamasa kila mmoja ajue afya yake. Ukurasa wa pili ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Lakini kuelekea uchaguzi serikali za mitaa, mambo sita yaliyopaisha CCM uchaguzi serikali za mitaa. Habari picha inamuonesha katibu wa NEC ya CCM itikadi na uenezi Humphrey Polepole. Lakini ukurasa wa 22 kuna taarifa inayosema Klopp hofu katika habari za michezo, hatimaye Yanga yapata katibu mkuu, kurasa 24 ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Polisi wazima majangili wenye silaha za kivita, ukurasa wa pili ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Lakini mamlaka 36 za maji za shushiwa rungu, DAWASA sasa yaongezewa majukumu. Ni taarifa ambayo imetokea kwenye magazeti mengi asubuhi hii ya leo. Sasa ni gazeti la Mtanzania na huu ndio muonekano wake wa mbele kwa siku hii ya leo. Habari kubwa, mapya uchaguzi serikali za mitaa, Waziri Jafo abadili gia angani, ashangaa wapinzani kuhamisha goli, lakini Jaji Warioba asema jambo hili ni zito, ACT yaje na mambo matano ili kushiriki. Ukurasa wa 4 ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Limeandika gazeti la Mtanzania. Serikali yapeleka muswada bungeni watoto kupimwa VVU, ukurasa wa 5 ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Lakini pia kuna habari picha hapa ambayo inawaonesha madaktari JKCI waandika historia mtoto wa miezi 5, kurasa 4 ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Ni kuhusiana na madaktari bingwa wa upasuaji wa moyo kwa watoto wa taasisi ya moyo JKaya Kikwete wakimfanyia upasuaji wa kumtenganisha mshipa wa kusambaza damu kwenye mwili na kuweka mshipa bandia wa kusambaza damu kwenye mapafu mtoto mwenye umri wa miezi 5. Taarifa hiyo ni jana hapa jijini Dar es Salaam. Sasa ni ukurasa wa mbele kile ambacho kimeandikwa kwenye gazeti la Nipashe, na huu ndio muonekano wake kwa siku hii ya leo. Habari kubwa, mnyukano serikali wapinzani wavutana uchaguzi mitaa, lakini ACT Wazalendo yatoa masharti mazito, Dovutwa aibuka, wanaharakati watoa neno. Mwendelezo wa taarifa hii ni ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Mdee arejea bungeni kwa kishindo, Ndugai amuonya, ukurasa wa 3 ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. JKCI yaweka mshipa bandia moyo wa mtoto, ukurasa wa pili. Lakini mbaroni kukutwa na meno ya tembo, ukurasa wa 3. Na hii ndiyo taarifa yake kwa siku hii ya leo. Naweka pembeni gazeti la Nipashe, nikirejea ni kurasa za nyuma pamoja na yale magazeti mahususi kwa ajili ya waandishi wa habari za michezo na burudani.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.
Kama ndo kwanza unaungana na sisi, unatazama Umoja TV. Tuko hapa tunakusogezea kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za mbele, kurasa za nyuma pamoja na yale magazeti mahususi kwa ajili ya waandishi wa habari za michezo na burudani. Na sasa ni zamu ya kuangalia kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za nyuma, na hili ni gazeti la Habari Leo, kurasa kwa nyuma ndivyo ambavyo unaonekana kwa siku hii ya leo. Taarifa kubwa, FIFA yamshushia rungu Malinzi, anaonekana hapa kwenye habari picha, Bitoke azichapa mbele ya waandishi, ukurasa wa 23. Maana wigi kule Mtanzania alipwa zaidi kwenye kikapu Rwanda. Hiyo taarifa ipo pia hapa kwenye kurasa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Stars ya tamba kupata dawa ya Equatorial Guinea. Guardiola akata tamaa ya ubingwa, ukurasa 23 ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa nyuma limeandika FIFA yamfungia Malinzi miaka 10, na kuna nukuu hapa, Malinzi alikuwa chini na anaendelea kuwa chini ya kanuni za maadili za FIFA. Ilisomeka sehemu ya taarifa kutokea FIFA. Pep Guardiola akwepa kitanzi ligi ya England. Na pembeni sasa ni gazeti la Uhuru ukurasa wake wa nyuma, na huu ndio muonekano wake wa gazeti la Uhuru ukurasa wake wa nyuma, na taarifa kubwa kwa siku hii ya leo, kwa rekodi hizi Stars mzuka.
Na hapa inaonekana habari picha wakiwa mazoezini. Hesabu Taifa Stars imeshacheza mechi sita katika fainali mbili za AFCON, 40 waitwa kuunda Zanzibar Heroes, lakini Mkwasa aanza nyodo, Yanga yapata katibu mpya. Limemaliza kuandika gazeti la Uhuru kurasa wake wa nyuma. Sasa ni gazeti la Mtanzania michezo, na huu ndio muonekano wake kwa siku hii ya leo. Taarifa kubwa, Aussems ajipanga kufuta makosa, pania kuwashushia mvua ya mabao JKT Tanzania. Justin Bieber vuruga mitaa na baiskeli, ukurasa 21. FIFA yamfungia Malinzi, yampiga faini bilioni 1. Limemaliza kuandika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma, na huu ndio muonekano wake kwa siku hii ya leo. Taarifa kubwa, FIFA yamfungia Malinzi miaka 10 ni kwa matumizi mabaya ya fedha za shirikisho hilo. Pia atakiwa kulipa faini shilingi bilioni 1. Aussems afurahia ugumu ligi kuu. Sarri ajitetea Ronaldo akiondoka uwanjani, ukurasa wa 30 ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Limemaliza kuandika gazeti la Nipashe michezo. Sasa ni yale magazeti mahususi kwa ajili ya waandishi wa habari za michezo na burudani, na mnaanza na gazeti la Mwanaspoti, na huu ndio muonekano wake kwa siku hii ya leo. Taarifa kubwa, Yanga wampa Mkwasa silaha za hatari, mashine ya mabao, kiungo fundi, winga na beki ndani. Mkwasa afunguka kila kitu, Mwakalebela ni jambo la muda tu. Lakini James Ampiku Ronaldo, Yanga yapata katibu mkuu, ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini mleteni imeandikwa Matelena atupia 31 JKU wakipigwa za kutosha, ukurasa wa pili ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. FIFA yampiga Malinzi faini ya bilioni 1, yamfungia miaka 10, inaonekana hapa pia kwenye habari picha za hela kaacha msala kwa makocha hawa, ukurasa 20 ndio kuliko na undani wa taarifa hiyo. Lakini ukurasa wa nyuma it's over, Mourinho waipa ubingwa Liverpool, lakini tetesi za mastaa majuu, ukurasa wa 11, United inaweza kunogewa tena kwa Zlatan. Sasa nihitimishe na kile ambacho kimeandikwa kwenye gazeti la Bingwa, na huu ndio muonekano wake kwa siku hii ya leo, ukurasa wake wa mbele pamoja na ukurasa wake wa nyuma. Habari kubwa, Yanga timu mnayo, watajia wachezaji watakaowapa kicheko, lakini Balinya Sibomana wafungiwa kazi, Papa Mulinga hatari kweli kweli, Boko huyo Afrika Kusini, ukurasa wa pili ndiko kuliko na undani wa taarifa hiyo. Nchimbi Yanga msiuweke, ukurasa wa tatu. Aussems ashtuka Simba aipotezea tiketi ya ndege akihofia yaliyomkuta za hela. Limeandika gazeti la Bingwa, FIFA yamfungia Malinzi, yamtaka kulipa faini bilioni 1. Na bado Klopp hataki mchezo, atoa onyo kali kwa wapinzani siku hii. Sikia hii kuhusu Ronaldo, inaonekana hapa kwenye habari picha. Kumbe wachezaji Bayern hawakumtaka Kovac, ukurasa wa 14 mpaka ukurasa wa 15. Nimehitimisha kuangalia kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma za haya magazeti ya Kiswahili yanayoandikwa na kuzalishwa hapa nchini Tanzania. Jina langu ni Esau Gori na asante sana kwa Patrick Mission High School ambao wanapatikana Mivumoni, Madale, Dar es Salaam. Hawa ni mabingwa katika masomo ya sanaa pamoja na lugha, na hivi sasa wanatangaza nafasi kwa ajili ya kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa 2020. Bye bye.